Sana vibe.
Kama kawaida, vibe kama lote wazee wana Simba.
Eh?
Hatuna baya.
Hii style sijaielewa.
Hii style ndio hiyo hiyo ya kumnyonyoa mtu siku ya leo.
Hii kanzu hii bwana, hii kanzu moja inaonyesha hii kama shughuli ishaisha.
Hii Ramadhani Karimu lazima uvae kanzu. Lazima ukishavaa kanzu na koti kama hili. Kwanza tunaanza na jacket.
Ndio.
Koti kama hili hii inamaanisha kwamba
Misondo.
Sio misondo. Ukimwona babu yako amevaa koti, ujue halikosi chembe chembe. Koti la babu halikosi dawa.
Dawa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Kwa hiyo mimi leo na imani kwamba leo tunamkabili Al Ahly, tunamnyonyoa katika uwanja Benjamin Mkapa.
Wewe umetoa wewe. Sawa sawa. Kitu gani kinakufanya wewe uamini kwamba leo unapata ushindi?
Kwanza nimejipanga na najiamini kwamba Al Ahly namweza kulingana nilivyokutana naye na matokeo niliyotoka naye, basi leo hii nitaweza kufanya pale nilipoishia, nitaendelea pale pale.
Mimi nataka unong'oneze sikio mchezaji ambaye unamuona leo kwenye kikosi cha Simba anakwenda kuipeleka Simba ama kuashiria leo Simba anaondoka na ushindi. Nani ambaye anaingia kambani leo?
Bwana, kwanza mimi nimeona wachezaji wawili. Chama na Kibu Denis.
Chama na Kibu.
Yeah. Chama na Kibu anafanya yake katika uwanja siku ya leo katika uwanja Benjamin Mkapa.
Bwana pamoja sana.
Asante.
Bwana, hii style ya makopo makopo haya, huu sponsor mambo ya Moa eh?
Mambo ya Mohamed Dewji haya.
Hapa una mwenzi.
Tuna mwenzi bilionea Mohamed Dewji. Bilionea pekee ambaye ameifanyia Simba mambo mazuri. Robo finali mara 4 na ukipiga hesabu 1 2 3 4 unapata kilo 1. Koloborobo 4 sasa na kilo 1 ndio ambaye ya msimu huu ni finali na sio nusu finali ambayo tunaitaja wakati.
Kwa hii design ya soma mazito haya mzee.
Haya sio mazito, ni mepesi kabisa. Unapotaka kumwenzi mtu hakuna kitu kizito. Kila kitu kiko fresh, unamwenzi mtu ukiwa na furaha hakuna uzito, hata kama kabeba magunia ya mchele kichwani, uzito unakuwa hamna.
Kwa hiyo kwa staili hii ni kila siku au leo tunaamua kumwenzi Mo Dewji?
Hii staili imekuja mwanzoni mwa msimu.
Ndio.
Kwenye hamasa ya Simba Day. Kwa hiyo ni staili ambayo naendelea nayo hadi mwisho wa msimu. Ikisha mwisho wa msimu natafuta staili nyingine ya kumwenzi bosi. Kwa hiyo ni staili ambayo tunaita staili ya msimu.
Bosi lakini kasema alishanunua timu bosi.
Ni sawa kama Ndio maana tunasema kwamba kitu kimoja.
Bosi tu.
Lakini pia kwa kununua simu hiyo inamhusu yeye, umenielewa. Lakini pia tukija kuangalia katika akili za mpira za haraka haraka, uwekezaji ndio unakuza mpira. Timu zote ambazo nazisikia duniani zimeendelea zina aina yake ya uwekezaji. Yeye akisema amenunua timu sawa, sisi tutakuja kama mashabiki, tumeipenda Simba tangia tukiwa tumboni, kwa nini tuiache baada ya kununuliwa na mtu? Tutampenda yeye pamoja na Simba yenyewe.
Tutampenda yeye
pamoja na Simba. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, hiyo imenunuliwa
Au ndio ile nakupenda wewe na wewe Hatari sana mzee.
bwana wako. Hatari sana.
Leo mechi unaionaje hii?
Hii mechi naiona Al Ahly anakupa goli 4.
Goli 4 Al Ahly.
Al Ahly anakupa goli 4 na Chama akifunga goli la kwanza, Clatous Chota Chama. Goli la kwanza akafunga yeye. Kuna goli 7.
Yaani Chama akianza kuingia kambani kaba 7 zipo.
7 Mbaraka Mpenja Kenya kutangaza tu goli la Clatous Chota Chama. Kuna 7.
Kwa kama wakianza Al Ahly
Wakianza Al Ahly ndio kuna gongo 4 hizo nilizokutajia.
Anapigwa mnyama au?
Anapiga, yani Simba anapiga goli 4.
Akwenda kwa 4 4 1.
Itakuwa 4-1, itakuwa 4-2, lakini itashika gogo 4. Lakini Chama akianza kufunga goli kuna 7.
Kwa leo nyinyi mnaanza kusafisha njia, alafu kesho naye mtani naye afanye yake.
Sisi leo hatumsafishii mtu njia, tunapambana kwa ajili yetu. Kila mmoja apambane kwa ajili yake. Amelilia wembe na wembe kaukuta, utakapomkata kesho ndo atajua ladha ya wembe.
Kumbe mtoto akililia wembe,
Mpe wembe, akishamkata sasa ndo atajua ladha ya wembe.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja apambane kwa mipango yake. Na ndio maana unakuta hawa wanavaa rangi ya monyoka nyoka, tunavaa rangi nyekundu ya mnyama.
Kwa maana mantiki hiyo kwamba mmetoka kumbeba mtu mgongoni.
Tumechoka, tumembeba sana miaka mingi, na leo amekuja mwenyewe mtoto kakua, apambane mwenyewe, ajue chumvi ilipo, ajue nyanya ilipo, ajue kachumbari ilipo, mradi aendelee kuishi.
Mtoto ana kiburi.
Mtoto jeuri lazima acheze bakora.
Bwana anakwambia mtoto jeuri lazima achezee bakora. Huyu ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa ukimuona staili yake anakwambia ana mwezi rais wa heshima wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji. Na anasema leo Mwarabu anakufa gongo hizo 4, na Chama akianza kuwa kambani tu anakufa gongo 7.
7.